Ushinde moyo wako mja kwa mabaya ya nafsi yako mja, wafanye rafiki zako atawale adui zako.
الغش له صور متعددة. أول صورة من صور الغش، الغش في الكيل والميزان. الإنسان البائع يذهب يشتري بكيل ثم يبيع للغير بكيل آخر، أو يضع في الكفة شيء يخفيه حتى يثقل الميزان فيغش المشتري. هذا حرام. الله عز وجل قال: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. حينما يذهبوا يشتروا يريد أن يشتروا بكل ما يريدون وبكل مكسب، أما حينما يبيعوا يريدون أن يبخسوا الناس. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Naam, shekhe anatuambia utapeli una sampuli nyingi au kuna aina nyingi ya utapeli. Akasema miongoni mwa aina moja ambayo ya utapeli ni mtu kukificha kitu kutokuwa vile uhalisia wake. Yaani mfano katika mizani, mtu analisaga lile jiwe lile la kilo moja vile limekuja kalinunua, lakini anatakiwa alisage lile mpaka wewe unaweza ukasania limepimiwa pimiwa miaka mingi mpaka limelika huko, lakini hapana, ila kalisaga mpaka robo mzima imepunguka, ili akipima inaonyesha kilo moja, kumbe nusu na robo. Au mzani ule unafungwa nati, unafunguliwa unafungwa nati vizuri, ile ikitinga nusu na robo inaonekana kama kilo moja. Akasema hiyo ni aina utapeli pia. Zipo aina nyingi ambazo za utapeli. Unawadanganya watu kumbe unawatapeli, kwa sababu kutapeli lazima mtu umdanganye, unamchukulia kitu chake kinyume na vile uhalisia ulivyo. Kwa hiyo akasema hili limekuja katazo kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wailul lilmutaffifin alladhina idza iktalu ala nnasi yastawfun wa idza qaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wailu lilmutaffifin, wailu adhabu kali wataadhibiwa, lilmutaffifin, kwa wale ambao wanaopunguza punguza vipimo. Alladhina idza iktalu ala nnasi yastawfun, wao wakienda mashamba huko mikoani wanajaza kiasi sio vile. Wa idha qaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini wakirudi wao mijini wanapunguza sio vile ambavyo wanavyopima. Mwenyezi Mungu anauliza ala yadhunnu an ulaika annahum mabuthun, hivyo kufanya kwao hivi hawajui hawa kama watakuja kufufuliwa. Haya matendo wanayoyafanya watakuja kulipwa, hawajui. Liyaumin adhim, siku ambayo kubwa ya matatizo, hawajui hawa. Kwa hiyo mtu akienda vitunguu kule mashamba wanashona ile gunia kidogo inazidi juu, viazi siji mahindi. Wakija huku mjini ile upate gunia viazi na kinakatwa kile cha juu kile, afu linashonwa vizuri, naambiwa gunia moja hiyo, kile cha juu kishatolewa. Vitunguu inashonwa vizuri ile mwisho wa gunia mlafu kile cha juu kinatolewa. Tabia hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo kaisema hapa. Wale ambao ni kupima pima vipimo vya mkaa, makopo yale Tanzania kama imepata ajali vimepigwa pigwa yale. Sio yani yale makopo yamebondeka, yale yamepigwa makusudi ili akitia mikaa mitano iwe shajaa na kauza kwa 1000. Si aliweke tu hivyo hivyo, bora ajaze auze kwa 2000 kuliko kulibonda bonda. Kwa hiyo kufanya vile Mwenyezi Mungu ndo anakataza, anakemea vikali kabisa kwamba mtu anaofanya hivyo sio jambo zuri hata kidogo. Anasema nyinyi mtakuja kulipwa. Kwa hiyo kama mnajua mtakuja kulipwa, basi epukane, msifanye sampuli ya aina hiyo. Kwa hiyo ili imekuja katazo ndani ya Qur'ani, wataadhibiwa adhabu kali wale wenye kufanya tabia kama hizo. Kwa hiyo mtu anatakiwa aepukane kabisa na udanganyifu au utapeli.